Mimi nikiwa Jacob, nikachukua the birthright ya Esau, so nikawa the firstborn, nikarithi. So nawe unafaa kuirithi. Na nasema nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Praise the Lord. Umewapita wengine kwa ukuu na nguvu. Praise the Lord. Ni uhetu ni ukirite acio angĩ na hinya. Praise the Lord. Na hata nguvu. Praise the Lord. Mstari huo mwingine, so ako na ukuu na ndani yake alikuwa mtu aliyekuwa ameandikiwa ya kwamba destiny yako wewe ni mtu uliye na ukuu. Wherever you go, lazima ukuu utaonekana. Lakini umeruka mpaka kama maji. No way. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Ulihaijakiwa ukaruka mipaka. Praise the Lord. Kuna mipaka ulikuwa umewekewa na kuna mipaka ambayo huwa tunawekewa, mipaka ya ukuu, mipaka ya mtu aishi akiwa mkuu. Kuna mipaka tumewekewa, lakini huyu aliiruka ile mipaka. Basi usiwe na ukuu. Praise the Lord. Alipatwa tu na wazo, akapanda, akaona kitanda cha baba yake, akaingia, akalala, akifikiria ni jambo nzuri analolifanya, kumbe ni kuhaijakiwa destiny yake. Kumbe destiny yake, mtu ambaye angekuwa mkuu, angekuwa na utawala ndani ya mabega yake, kumbe ule utawala ukaondolewa kwa mabega yake. Praise the Lord. Unajua katika kama ni wakati huu, kama Reuben hangeruka hiyo mipaka, hatungekuwa tukisema ya kwamba Yesu ametoka katika kabila ya Jude. Tungekuwa tunasema Yesu alitoka katika kabila ya nani? Ya Reuben. Lakini aliharibiwa, alihaijakiwa. It is my prayer, usihaijakiwe. Maana hata ukihaijakiwa, kile ulicho nacho kitaenda na mwingine.